Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, ni siku ingine tuko mbele yako kukushukuru kwa yote ambayo umetujalia, hasa usiku uliopita. Tumeamka tena asubuhi hii, tunasema ni asante Bwana. Tunaweka matarajio yetu, kazi zetu, mipango yote ya leo mikononi mwako, hata wale Bwana ambao wanahitaji msaada wako, na hasa wagonjwa na wale wanaopitia magumu, wote Mwenyezi Mungu ni watoto wako, tunakukabidhi, pokea sala zao. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni au karibu kwa tafakari yetu ya leo, Jumatano, wiki ya pili ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusoma somo la Injili ya Mtakatifu Yohane 3:16 hadi 21. Na ninasoma. Yesu aliendelea kuongea na Nikodemo akasema, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminiaye asipotee, bali awe na uhai wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali aukomboe. Anayemwamini mwana hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Na hukumu yenyewe ndiyo hii: mwanga umekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko mwanga, kwani matendo yao ni maovu. Kila mtu atendaye maovu anauchukia mwanga, wala haji kwenye mwanga, maana hapendi matendo yake maovu yamulikwe. Lakini mwenye kuzingatia ukweli huja kwenye mwanga, ili matendo yake yaonekane yametendwa kwa kumtii Mungu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa Mkristo, jana tuliangalia tena kitabu somo la kwanza ambalo tunasoma kutoka Matendo ya Mitume, somo la kwanza ambalo hatujalisoma. Lakini tunaposikiliza somo hilo, somo la kwanza, tuliona jana vile mitume walivyokuwa na Roho Mtakatifu aliyewaongoza na waliweza kuhubiri bila uoga. Na jana walikuwa wameletwa kotini na waliachiliwa, na tulisikia jinsi wenzao walivyofurahi wakashangilia na kuwahimiza waendelee kufanya hivyo hivyo. Kwa hivyo mitume hawakuchoka, waliendelea kuhubiri bila kuchoka, bila uoga wowote, kwa sababu waliongozwa na Roho wa Mungu. Tunasikia sasa unfortunately walishikwa na wakawekwa kizuizini gerezani. Lakini usiku walipowekwa gerezani, malaika alikuja akawafungua na wakaenda mahali ambapo katika hekalu wakaanza tena kuhubiri. Imagine wako gerezani, wametolewa, baada ya kujificha wanaenda kuhubiri kwenye hekalu. Sasa askari na viongozi wanaanza kuulizana, ala, si hawa watu ndio tulifunga, wamefunguliwa na nani? Askari anaitwa, ni nini ilifanyika? Sijui gereza, milango imefungwa, lakini waliofungwa hawako ndani. Jinsi malaika alivyowaokoa, na ndivyo basi viongozi waliwaachilia tena, wakawapatia onyo, tafadhali msihubiri, wakaachiliwa. Ndugu Mkristo mpendwa, mahali popote upo, sisi ni kama mitume, tunapohubiri kwa maisha yetu, tunapoishi vizuri katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu atatukinga na hatari zote za dunia. Atatukinga na hatari zote za mwili na hata za roho. Atatukinga na hawa ambao ni wapinzani wa neno la Mungu. Na ndivyo Injili ya leo inashikana, neno hilo la Mungu inashikana na Injili ya leo. Tunasikia Yesu anaendelea Kumfungua macho Nikodemus. Na leo Yesu anamwambia Nikodemus, Mungu aliupenda ulimwengu sana. Na kwa sababu alipenda ulimwengu sana, alimtuma mwanawe wa pekee aje hapa duniani aweze kuokoa wale ambao wanamwamini. Ni mpango wa Mungu tangu mwanadamu aanze kuasi Mungu. Mungu alikuwa na mpango wa kumwokoa mwanadamu. Na ndiposa basi alituma mitume, alituma manabii wakaja wakuhubiri watu waokoke, wabadilike. Lakini mwanadamu aliendelea kuwa kichwa ngumu. Mungu kwa hekima yake akaona ni vizuri amtume mwana wake wa pekee anayempenda awaje hapa duniani akomboe dunia, aje afe msalabani kukomboa mwanadamu. Na ni kwa sababu tunasikia Mungu aliupenda ulimwengu. Na ulimwengu huu ni ulimwengu wa dhambi. Ulimwengu huu ni ulimwengu ambao umejaa watu ambao wanaanguka wanainuka. Na ndio sababu Mungu kwa sababu ya upendo wake na huruma zake alimtuma mwana wake wa pekee hapa aje hapa duniani. Na somo hili tumesikia kwamba atamtuma mwana ili kila amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba yule ambaye atamwamini Kristu, yule ambaye atakumbatia mafundisho ya Yesu, yule ambaye atabatizwa na kutubu, kugeuza maisha yake, mwishowe atapata uzima wa milele. Ni ahadi ambayo Mungu aliweka kwamba yule ambaye atamwamini mwana atapata uzima wa milele. Na sisi sote tumekuwa tukiangalia mambo ya ubatizo kipaimara siku hizi, hasa jana, kwamba wale ambao wamemwamini Kristo, wale ambao wamebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, wamepata vipaji 7 vya Roho Mtakatifu, hawa wanatarajia, au sisi tunatarajia kupata uzima wa milele. Na huyu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, yule Kristo aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa kwa ajili ya kutukomboa aweze kutupa uzima wa milele. Je, wewe uko tayari kupata uzima wa milele? Na Kristo anaendelea kufundisha, anasema kwamba mara nyingi mwanadamu anapenda giza. Yohane, tumekuwa tukiangalia Yohane, Yohane huwa anaongea mambo ya giza na nuru. Na ndio leo anasema watu wengi wamekataa nuru. Kristo alikuwa ni nuru. Na kwa sababu Kristo ni nuru, alipokuja hapa duniani watu walimuua kwa sababu alijaribu kuwatoa kutoka gizani kuwaingiza kwenye nuru, na ndio sababu walimuua. Mara nyingi sisi tunapenda giza. Na ndio Yesu anamwambia Nikodemu, watu wanapenda giza kwa sababu matendo yao yenye giza ni maovu, sio mambo mazuri. Yale matendo yanayofanywa kwenye giza ni maovu. Ni matendo ambayo sio ya haki, ni matendo ambayo sio ya hayana ukweli, ni matendo ambayo ni maovu. Je, wewe kama Mkristo na mimi kama Mkristo, ni nini ambacho ninapenda? Ni giza au ni nuru? Nuru tuliona wakati wa Pasaka. Nuru ni nini? Ni Yesu mwenyewe ambaye amekuja kututoa kwenye giza, kutuingiza kwenye nuru, na ili tuache tabia zetu mbaya, tuache maovu ambayo tumekuwa tukitenda ya zamani, na tukumbatie nuru, mwanga, tutende mambo ya kweli, mambo ambayo sio ya uongo, mambo ambayo ni ya wazi, mambo ambayo ni ya wazi. Na ndio basi somo hili tunapoliangalia tunajiuliza, mimi kama Mkristo ni nini ambacho ninapendelea? Je, ni mambo ya wazi au ni mambo ambayo ni ya kinyume? Tumuombe Mungu siku hii ya leo tuweze kuchagua mazuri na tuachane na mambo mabaya.
Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututumia mwana wake wa pekee aje hapa duniani kutukomboa, na tuweze kusikia sauti hiyo yake ambayo anatuita. Ametuita tuondoke kwenye giza, tusikie hiyo sauti yake ya huyu mwana wake wa pekee, na sisi tujazwe na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Na tukiwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, tutakuwa kama mitume ambao walisimama imara, hawakuogopa chochote, walihubiri bila uoga mpaka wakashikwa. Mara nyingi wewe na mimi, kwa sababu sisi ni watu wengi, ni watu wa giza, tunaogopa, hata tutaki kusimama, hatutaki kutenda mambo ya Kikristo, tunapenda kuficha Ukristo wetu, na hivyo ni kuonyesha bado sisi tuko kwenye giza. Sisi kama Wakristo tumebatizwa, tumepata sakramenti hata ya kipaimara, tumekuwa maaskari wa Yesu Kristo. Tusimame imara na tulitukuze jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa matendo yetu mazuri. Matendo maovu tuachane nayo na tutende matendo ambayo ni ya mwanga, kuongea kila wakati ukweli na kuachana na mambo ya hongo, kuongea uongo na kuongea mambo ambayo hayafai, matendo ambayo hayafai, na hayo ndiyo matendo ya nuru. Sisi tuwe watoto wa nuru na tumkumbatie Kristo ambaye ni nuru yetu, na tukimkumbatia Kristo ambaye ni nuru yetu, atatuongoza kwenye njia ambayo itatupeleka kwenye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akubariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.